Bondia namba 1 nchini Tanzania Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado hii leo amezungumza na mashabiki wake kupitia katika Instagram account yake mara baada ya kuwaruhusu mashabiki hao na wadau wa ngumi kuuliza maswali katika ukurasa huo wa Instagram official wa Hassan Mwakinyo. Sasa katika baadhi ya mambo ambayo Hassan Mwakinyo ametolea ufafanuzi ni pamoja na swala lake la kukaa muda mrefu bila kucheza faiti, na watu wakiuliza atarejea lini tena ulingoni kupambana. Lakini pia watu wataka kufahamu juu ya mustakabali wake mara baada ya kupokonywa mikanda kadhaa, hasa ule mkubwa kabisa wa Afrika, na kushushwa katika nafasi yake ya kwanza ya bondia namba 1 kutoka barani Afrika katika uzito wake. Lakini pia watu wakataka kufahamu anamchukuliaje bondia kutoka nchini Tanzania kule mkoani Morogoro, Twaha Kiduku. Na hapa nakuletea maswali na majibu ya Hassan Mwakinyo akizungumza hii leo na mashabiki wake na hata pia wadau wa ngumi. Mdau wa kwanza akamuuliza, kwa nini umestop kuingia ulingoni mpaka ukashuka katika nafasi yako ya kwanza Afrika? Na Mwakinyo akamjibu, ni sababu ya kutocheza kwa muda mrefu na sijawa tayari na hilo bado kwa sasa. Akimjibu hivyo Hassan Mwakinyo, shabiki wake huyo aliyotaka kujua kwa nini amekaa muda mrefu bila kupigana, lakini pia vile vile mpaka akashuka katika nafasi yake ya kwanza ya Afrika. Na mwingine akamuuliza, kaka, tunapambana lini? Mwakinyo akamjibu, bado kidogo kaka yangu, niko katika mafunzo niweze kuwa bora zaidi, ndio niwe na utayari huo. Mwakinyo akimjibu hivyo. Mwingine akamwambia, fanya mchakato upate pambano aisee, tuwafunge midomo wajuaji. Akimwambia hivyo Hassan Mwakinyo, na Hassan Mwakinyo akamjibu, sipambani kwa mashindano juu ya watu, hii ni ndoto yangu na nimekuwa nayo kwa muda mrefu kabla ya hao watu kunijua. Mwakinyo akimjibu hivyo katika swali ambalo alimwambia fanya mchakato upate pambano aisee, tuwafunge midomo wajuaji. Na hilo ndio lilikuwa jibu la Mwakinyo. Mwakinyo pia akaulizwa na shabiki mwingine au muda mwingine akimwambia kwamba oya kaka, vipi unapanda lini ulingoni? Maana Tanzania tumekumisi sana bro. Mwakinyo akamjibu, nahitaji muda kidogo. Mwingine akamwambia muonekano ulionao ni kiashirio cha unyama mtupu. Mwakinyo akamjibu kwa kweli kabisa, akiweka na vialama vya kucheka. Na huyu akamwambia unapanda lini tena ulingoni mjomba? Ni swali ambalo linajirudia tena mara kwa mara, na Mwakinyo pia hasiti kuwajibu mashabiki hao kualizisha, akamjibu pia bado mjomba, nahitaji kujipika zaidi. Mifumo ya upiganaji huku na Afrika ni tofauti, inahitaji akili sana, sio kukurupuka. Mwakinyo akimjibu hivyo kwa huyo mjomba aliyemuuliza kwamba unapanda lini tena ulingoni mjomba. Na Mwakinyo hilo ndio lilikuwa jibu lake. We expected this month ungetuwakilisha Miami, mbona kimya champions? Na Mwakinyo akamjibu, kuwepo huku kama Mtanzania inatosha kuwakilisha, hayo mengine ni baadaye. Akimjibu hivyo. Da kaka, nakubali kinoma braza. Mshabiki mwingine huyo akimwambia hivyo Hassan Mwakinyo, na Hassan Mwakinyo akiweka vialama vya kopa kwamba amemkubali na yeye, na akiweka vialama hivyo vya upendo. Champions one time, nothing to say but appreciate you and your lifestyle, keep pushing homeboy. Akimwambia hivyo na akiweka vialama vya ngumi. Mwakinyo akamwambia asante sana kaka yangu. Mwingine akamwambia champion wangu, lini tutarajie kukuona ulingoni? Mwakinyo akamwambia inawezekana isiwe leo wala kesho, lakini mtaniona, sababu ni kupigana ndio maisha yangu. Mwingine akamwambia kaka, mimi nakubali sana kaka, fanya ulale upumzike vizuri, wewe tegemeo letu. Akiweka na vialama vya kucheka, na Mwakinyo pia akijibu kwa kucheka akimwambia nimepokea dua kutoka kwa msemaji wangu. Mwakinyo akiweka alama pia vya kucheka kama nilivyokuambia. Mwingine akimwambia compliment, una dedication na confidence, wewe ni darasa huru. Na Mwakinyo akimjibu asante sana kaka yangu, najivunia sana uwepo wako, akiweka na vialama vya ngumi. Kaka, pambano lini tushakumiss? Mwingine huyo akiuliza, na Mwakinyo akimjibu sio mbali sana my brother, subra tu. Mwakinyo akiandika hivyo.
Mwingine akamwambia, mwamba kabisa, chuma kweli kweli, we na Mwamnyeto wa Yanga mshawahi kupiga story? Mwakinyo akamjibu, yeah, tumewahi kupiga story na zilikuwa za kawaida. Akamwambia hivyo. Mwingine akamwambia, salamu zako kutoka kwa Ali Boki aka Bosnia. Na Mwakinyo akajibu, aisee, huyo mtu amenifundisha vitu vingi sana katika maisha yangu ya boxing, nakumbuka sana jina lake. Mwakinyo akijibu hivyo. Mwingine akiandika I miss you Swaiba, na akiweka vialama vya kopa. Na Mwakinyo akamjibu, we Zayana, Swaiba wangu mdogo wake Sheikh Kibedi Kamba, akiweka na vialama vya kicheka. Swali lingine aliloulizwa Mwakinyo ni lile ambalo mara nyingi anakuwa analikwepa au mara nyingi anakuwa hataki kulizungumzia kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwa watu kumtaka kile ambacho yeye mwenyewe hakitarajii wala hakihitaji, ni kuhusiana na Twaha Kiduku. Huyu akamuuliza, unamchukuliaje Twaha Kiduku? Mwakinyo akamjibu, simchukulii vyovyote. Akimjibu hivyo, yani hamchukulii vyovyote vile Twaha Kiduku, kama alivyouliza unamchukuliaje Twaha Kiduku, na Mwakinyo akimjibu simchukulii vyovyote. Kama nilivyokuambia, ni swali ambalo watu mbalimbali wamekuwa wakimuuliza. Kama katika siku kama hii ambayo Mwakinyo huruhusu maswali, swali kuhusiana na Twaha Kiduku halikosekani, na Mwakinyo amekuwa akiwajibu aidha kwa utani au akimaanisha. Bila shaka ukweli anaujua yeye mwenyewe. Tutadiscuss katika sehemu ya comment hapo chini ili kupata kufahamu na wewe nini maoni yako. Haya. Mwingine akamuuliza Hassan Mwakinyo, kaka yangu nakukubali sana, mimi ni namba 1 kwenye mashabiki zako, umefanya nipende kufuatilia boxing. Na Mwakinyo akamwambia, asante sana kaka yangu, nakupenda sana, naheshimu unachokifanya pia na naamini katika jitihada zako, akiweka na vialama vya ngumi akimaanisha strong. Mwingine akamwambia, pull over langu la jeshi si lipo? Mwakinyo bila shaka wanafahamiana huyo. Naye Mwakinyo akiweka vialama vya kucheka na kumjibu, lipo mzee wangu. Mwingine akasema kwamba yule mtoto unayempostigi ni wa kwako na umeshafunga ndoa? Mwakinyo akaweka vialama vya kucheka na kisha kujibu, yule ni mwamba anaitwa Jonai Thuz, nitakueleza habari zake pole pole. Mwakinyo akiweka vialama vya kucheka pia. Mwingine akamwandikia, if you from Zanzibar tap in, na Mwakinyo akiweka vialama vya kucheka pia akamwambia, na mimi pia ni Mzanzibari wa kutoka Mkengejeni. Bila shaka anamtania huyo. Sawa. Naam, hayo ndio maswali aliyoulizwa Hassan Mwakinyo kwa siku hii ya leo. Lakini swali ambalo watu wanataka kufahamu kwa mara nyingi ni juu anarejea lini tena ulingoni kupambana, lakini pia wengine wakimtania na yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo akiweka utani. Lakini swali ambalo pia watu wengi huwa wanaliuliza ni kuhusiana na Twaha Kiduku, ambapo ameulizwa hapa, unamchukuliaje Twaha Kiduku? Na Mwakinyo akajibu, simchukulii vyovyote. Sasa na kuachia swali wewe msikilizaji, tujadiliane hapo chini katika sehemu ya comment nini ambacho unakizungumza juu ya kile ambacho amekijibu Hassan Mwakinyo. Tudiscuss kwa pamoja katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi na nzuri zaidi.